Subiri tu kwa tuite bure. Yanga hata ungewaambia waende bure wote.
Wangeni.
Fungua milango kuanzia sasa hivi, waambie Yanga muingie uwanjani. Hawezi, hawana utamaduni wa kwenda mpirani.
Yaani hata bure hawaendi.
Hawaendi, hawana utamaduni wa kwenda mpirani bure. Nionyeshe lini Yanga anza kwa Manji, njoo kwa Galibu, sawa. Lini Yanga amejaza uwanja? Ukaona full top mpaka kwenye ngazi kabisa kwamba hamna sehemu ya kanyaga. Umeshakuona?
Kuna tamasha moja pale la Wananchi, dimba la Benjamin Mkapa pale.
Wapi? Wapi? Viti vilikuwa wazi brother. Haijatokea.
Kipindi cha kina Fiston Mayele pale waishajaza uwanja.
Haijawahi kutokea tangu uhuru.
Haukuona?
Hakuna. Mapengo yalikuwepo tuliyaona. Mimi niko hai.
Kuna ile Wananchi Day moja Harmonize alishuka na kamba ile, unaikumbuka?
Ile hata kudondoka kufa. Sasa kudondoka kufa ile.
Ile. Mbona sikuona hilo tukio?
Kwani yule kanusurika kadondoka chini. Unazungumza habari gani? Ile watu weupe Yanga hawana passion hiyo brother. Wewe waambie njoni mle supu ya bure. Kwa sababu najua pale watakwenda kupewa bure watajazana.
Na wana supu Jumamosi, yani siku ya ubaya ubwela wanakwenda kunywa supu.
Angalia sasa, na supu haitatosha, watakuwa wengi mno, lakini waambie waende kwenye timu yao uwanjani wakanunue tiketi.
Kwa hiyo wanapenda kula kuliko kushuhudia timu.
Utamaduni huo hawana. Bure. Yaani wao waambie bure tu.
Kwa Wanayanga wanakosa 5,000 ya kukata tiketi ya mzunguko.
Hawana utamaduni huo, hawajaumbwa kwa ajili hilo. Hii Simba umeumbwa kwa ajili ya kuingia mpirani popote pale. Tena mwambie Ahmed Ally, hapa kashamaliza kazi. Mwakani awaambie wachezaji wa Simba, atakayekuwa nyota tutakwenda kufanya Simba Day kwake. Kama itakuwa Nigeria, kama itakuwa Zambia, kama itakuwa Ivory Coast, ama tuombe tukafanye Misri tu, tukienda kwenye kambi na Simba Day tufanye kule kule. Kwa sababu sisi tuna mashabiki Afrika nzima na dunia nzima. Wewe hilo Jafet, wewe nikatae. Kama unataka kudhibitisha hili, tuombe uhai Ahmed Ally, tuombe kwamba tufanyie Misri Simba Day ya mwakani.
Mimi sikatai, ila najiuliza wewe utaenda
Nitaenda, kwa nini siende?
Misri?
Mama Samia si yupo? Kama naweza kuwapa watu ambao hawaitangazi nchi hii, haingizi chochote akawapa ndege, atashindwa kutupatia watu wa Simba ambao tunaingiza hela serikalini?
Sasa umetafuta namna kurahisisha safari.
Sasa si mimi kulia kwa mtoto yote mwenye akili timamu, mtoto yote mwenye akili timamu huwa analia kwa baba yake na mama yake apate msaada.
Mimi nauliza mfuko. Mimi nakuuliza mfuko unaruhusu go and return.
Naenda ni shilingi ngapi? Kama watu wamekwenda Morocco, wamepewa na ndege pale, wamekwenda kuangalia, sisi tushindwa kwenda. Na hii ndio utamaduni wetu sisi. Yanga amepewa ndege kwenda Morocco kwenda kwenye mechi, ndege imekwenda tu, wamekwenda kuchukua watu wengine. Hakuna mtu aliyeenda.
Mfano, elewa neno mfano, ungekuwa ni mwananchi kwa maana ya shabiki wa Yanga, kwa namna ambavyo umeona usajili, umeona timu ikicheza mpaka sasa hivi, ungekuwa hujakata tiketi?
Kwanza mfano hauwezi kutokea. Mfano hauwezi kutokea.
Yaani nimesema mfano mzee Masatu ungekuwa Yanga.
Hawezi kutokea, nisingezaliwa.
Yaani kama ungekuwa Yanga usingezaliwa.
Nisingezaliwa mimi. Brother, mimi narudia kuambia maneno yangu. Nyumbani kwangu haji mtu wa Yanga kuangalia mpira.
Sasa hiyo itakuwa roho mbaya.
Vibanda umiza vipo. Tanzania nzima ni mimi peke yangu ambaye wa Simba na TV, wa Yanga wa TV hawana.
Sasa ndani ya familia kuna mwana Yanga.
Akitokea atahama.
Kwa wewe familia yako yote Simba.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru Mwenyezi Mungu katika hilo. Sisi Simba ikifungwa tunaumia wote, tukishinda tunafurahi wote.
Kwa kama wasipopika siku Simba imefungwa hawapiki na amli wote.
Wala hakuna tena, hakuna mtu anayeuliza.
Kwamba kuna chakula, kuna chakula.
Hamna mtu anayeuliza.
Maumivu yale mnaugulia. Familia nzima.
Kwa sababu haiwezekani wewe uko nyumbani kwako unakuja na kuangalia mpira na mtu wa Yanga. Hivyo wewe kaa nao karibu wale watu.
Wanakera au?
Blaza watakata sofa wale. Na bahati mbaya katoka bahati ndio timu yake imefungwa. Utabaki na vipande mle ndani.
Kwamba ni waharibifu.
Sana. Lakini zungumza tu mambo ya msingi. Swala tiketi tulishalimaliza, tumeitana, tumeitika kwa pamoja. Lakini muombe Ahmed Ally ili alibebe. Hapa sasa basi tulishamaliza. Hebu tukajaribu na nchi nyingine. Awaambie wachezaji, mchezaji yote atakayekuwa nyota. Yaani awaambie Jumamosi. Mnaona hali mnayoona hii? Mchezaji yote atakayekuwa nyota.
Kwamba mnasema tunaenda kwa Joshua Mutale pale.
Yote atakayekuwa nyota ndio Simba yetu kwenda kufanyia kule kule.
Yaani wanachokifanya Azam kwenye mwaliko waliopata wa Lion Sports, nao pia wanaunganisha kufanya jambo lao mle mle, na nyinyi ndio mnafanya hivyo, si ndivyo?
Sasa yule huwezi kulinganisha na Simba. Kule anakuwa yule hana watu.
Yaani
Azam huwezi kulinganisha timu yote Tanzania.
kwa alichokifanya, yani alichokifanya safari
Yes, kaalikwa.
Yes, kalikwa.
Ndio anatumia tamasha hilo pia kutambulisha wachezaji wake.
Basi kwa sababu anajua hapa hawezi kupata watu, watapata wapi? Si bora kafanyia huko nje, wanaweza wakapata watu 8 6.
Alifanya Azamka pale na likaitika.
Nani kaitika?
Azamka pale.
Uwanja wa Azam wanaingia watu wangapi?
Chama.
Nani anaingia pale?
Mashabiki mbona nyie mnakwenda pale?
Nani? Watu hatuna kazi, tunajaribu kwenda kuangalia kuona, lakini ni ngumu sana.
Nyie wana Simba kwenda kuangalia.
Huwezi kufananisha na Simba. Huwezi kufananisha. Simba yuko peke yake.
Jana nilikuwa nasikiliza sehemu moja walikuwa wanapanga msimamo wao kuanzia nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya tano. Lakini wengi waliokuwa wakizungumza walikuwa wanaiweka Simba nafasi ya tatu, yani Yanga atakuwa ndo bingwa nafasi ya kwanza, atafuatia Azam Football Club. Simba Sports wengi sana walikuwa wanampa nafasi ya tatu. Mimi nikuulize wewe, kwa namna ambavyo walikuwa wakipanga kwenye ile watu watano, timu tano ambazo zitashikilia msimamo wa ligi, unadhani kwa nini Simba alikuwa anawekwa kwenye nafasi hiyo ya tatu?
Mimi najua sababu yake ni nini. Kwanza moja ni heshimu mawazo ya mpira. Mtazamo wa mpira siku zote duniani huwa ufanani. Jafe, ukitaka mfumo wako au mtazamo wako na wa kwangu ulingane, huo utakuwa sio mpira. Ni lazima mtazamo uwe tofauti ili mambo yaweze kufanyaje, yaweze kwenda.
Tofautiane kwenda sawa.
Lakini yote haya yanafanywa kwa sababu tunajua watu wanataka kuzima issue ya jezi.
Jezi zipi mzee Masatu?
Angalia mtu wote wa Yanga ambaye ana jezi, anatembea jezi mpya, anatembea na chupa ya maji.
Yaani kwamba
Yaani anakuwa anamwagia mgongoni vile vitenge vilivyowekwa vya tetron vinachoma. Wewe muangalie mtu yote kuanzia alifanya research. Mtu yote wa Yanga akiwa na jezi mpya, ana chupa ya maji mkononi. Anafika wakati anajimwagia ipoe. Unanielewa? Sio, unanielewa? Hii inatengenezwa kwa sababu Yanga wamekosea. Yanga wameshakosea, hawana jezi mwaka huu ya kwao.
Lakini
Sasa wanatengeneza kutafuta studio za radio hizi kupandikiza maneno ya watu wapate ya kuzungumza. Wewe unasema Simba atakuwa wa 5, Simba atakuwa hata wa 10, hana shida.
nimesikia Ahmed Ally anazungumza kuwa wao hata wakiungana yeye ni jeshi la mtu mmoja na bado hawawezi wakashindana na mashine ya kuongea. Mwamba na wamudu wote kweli?
Tena kwa asilimia milioni. Kuna asilimia milioni 100, basi mimi nazipeleka milioni.
Ni 100.
Yule jamaa yuko peke yake katika nchi hii.
Hizo zitakuwa nyingi sana.
Blaza, wewe haijawahi kutokea. Narudia maneno yangu. Ahmed Ally itafikia hatua atazungumza kwenye redio moja tu.
Watu wanajaa.
Jamani, kesho Simba anacheza, twendeni Benjamin Mkapa. Amemaliza.
Shughuli imeisha.
Shughuli imeisha. Kwamba sasa hivi mwaka jana Kigoma, katembea Dar es Salaam sana. Lakini safari hii kapanda train ya umeme.
Mikumi. Na kuna watu walibaki pale.
Unanielewa? Sasa watu wanatakiwa 300. Nyinyi mnakwenda watu 1000. Tunafanyaje? Watu wanatakiwa 200 tu, watu mnakwenda 1000. Sasa watakwenda wote?
Hawezi wakaenda wote.
Tena kuna mfano mmoja Ahmed Ally kautoa kwamba hata kwenye msiba sio wote wanaopata uji.
Kuna wengine wanakosa pia.
Kuna wengine wanakosa. Kwa jambo lolote linalojitokeza lenye watu wengi, hayo lazima tokee. Ahmed Ally ni special. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kumleta kwetu Ahmed Ally. Sijui kuna kitu kimoja kinarejea ndani ya kichwa changu. Simba atakapopafuma karejea kwenye nafasi yake ya namba 1,
Ndio hilo wengi wanajiuliza.
itakuwaje? Yaani mimi ndo mashaka yangu mpaka nakonda nashindwa kula, nafikiria hilo tu.
Kwamba Simba akikamata ubingwa.
Leo Simba iko nafasi ya 3, Ahmed Ally anaweza kuzungumza siku moja au siku mbili. Anakata siku 4, uwanja umeshajaa. Simba kabeba ubingwa. Simba kabeba ubingwa wa shirikisho. Tutafanyaje?
Yaani shirikisho ndani au barani Afrika.
Yaani hapo yani mimi hapo ndo, yani hapo ndo nateseka. Ahmed Ally atafanyaje? Atakuwa anapiga kwa simu kwamba jamani njoni Benjamin Mkapa tuna mechi. Yule jamaa mbunifu wewe.
Itakuwa hatari. Ni hatari?
Ahmed Ally mbunifu. Achana kile chombo cha, yani sisi tujisifie kumpata sisi. Na mimi namwombea Mungu Simba anabeba bingwa mwaka huu.
Kwa
Alafu ndo atamjua Ahmed Ally ni nani.
watalala kweli?
Nakwambiaje? Watatafutana. Hao wanaosema kwamba wengi wanasema Haji Haji. Haji Simba kaikute iko vizuri. Haji kipindi iko la chilacha hata kuonekana alikuwa hakuonekana kabisa. Lakini alipokuja kuingia moto, ikaingia hela au usajili mzuri, Simba ikaja kachukua bingwa. Ndio akaanza kuonekana. Lakini jaribu kaja kuchukua kijiti, timu iko lachi lachi mwanaume yule, lakini kairudisha kwenye. Tumepata certificate ya mashabiki bora Afrika. Ni kwa sababu ya nani?
Msemaji wenyewe Ahmed Ally.
Ahmed Ally. Ina maana sasa nataka kulithibitisha hii na mimi namkumbusha. Simba Day ijayo tutaki Tanzania.
Ikafanikiwa wapi Kenya?
Mchezaji yoyote wa Simba, Burkina Faso, Nigeria, Ivory Coast, Uganda, Zambia, tukafanye Simba Day kule.
Tumalize na ile jana nimeona Simba ikiwa inawasili Julius Nyerere International Airport. Kuna mwamba mmoja alikuwa amevaa kaficha uso.
Basi.
Watu ni kama wanaunganisha doti, ni miongoni mwa wale waliotambulishwa, ule ni surprise. Kuna chochote ambacho umekibaini kukiona kwenye lile eneo ambalo aliliacha wazi?
Kuna mtu mmoja anaitwa Joshua Mtale, hapendi mazoea wala hataki kufahamiana na watu. Kazi yake ni moja tu. Ana style yake amekuja nayo mpya.
Ipi hiyo?
Si umeona kashuka jificha nani?
We.
Sura yake mtaiona Jumamosi.
Uso.
Huyo ni Mtale, wala sio mchezaji mwingine.
Kumbe yule Joshua.
Yakishinda goli tu anasema Simba nguvu moja. Yeye hataki maneno mengi.
Kwamba imemwingia dabuni.
Vibaya mno.
Yaani akifunga anasema
Mimi nikapiga goli moja kupiga anakwenda Luka anasema Simba nguvu moja.
kumbe ulilisikia. Sasa watu unajua wanajiuliza, wana Simba mnawapa sana maua yao, ila sasa mechi mbona hamjaziona?
Kila mtu blaza.
Nyie mnapata wapi taarifa hizo?
Bahati nzuri Simba anatembea na waandishi wa habari, Azam walikuwa naye, nani Nyembela alikuwepo, alikuwa anajaribu kuripoti matukio mbalimbali kwa yanatokea.
Sahihi.
Katika media Azam iko mbali sana. Lazima tumwamini Nyembela kwa sababu ndio alikuwa anatupa matukio. Tuna app ya Simba inatupa matukio, tuna Instagram ya Simba inatupa matukio, tuna manager wa Simba Bwana Absum, wachezaji wenyewe, mwalimu Devi nani. Yaani taarifa tunazo sahihi. Mwalimu mpaka analia anasema sikutegemea surprise wachezaji walionipa.
Huyu Davis.
Davis anasema wamenipa surprise, sikujua. Ndani ya wiki mbili tu nimekuwa kama nimekaa nao mwaka mzima.
Mambo safi.
Mimi sina mashaka. Hata sasa hivi tarehe 8 mbali sana.
Mtoko wako wa Jumamosi utakuwa vipi mzee Masatu?
Ndio tunaona chuma kwanza moja nimeleta kwa, nataka nipeleke shine kwanza kidogo hii.
Ikang'ae kwanza.
Ikang'ae kwanza kidogo, alafu juu inakaa nyekundu. Alafu na hapa inakaa nyekundu juu, yani kama unavyojua.
Yaani unapiga full red.
Sio maisha yangu. Mimi saa 3 tutakutana Jumatatu. Kama na afya njema.
Jumamosi dimba la Benjamin Mkapa.
Jumamosi saa 3. Saa 3.
Bana wadau.
Ila nimezisikia za ndani Kurujuani inafanya kazi. Baza kuna vita, kuna mtu anataka ukurugenzi wa mashabiki.
Nani tena?
Oh, mimi simtaji. Lakini kuna vita. Hii habari ya manager habari.
Kurujuani ya mzee Magoma.
Yaani ndio kaipeleka pale Kurujuani. Wasi ndio mvurugano. Sasa nafasi kwani Yanga mkurugenzi wa mashabiki hawana?
Yupo Ibrahim Samuel yule.
Anatakiwa atoke.
Kwamba ile nafasi achukue mtu mwingine.
Wewe utaniambia mimi Kurujuani nafanya kazi na search tu wanafukuzana. Kuna mmoja hamtaki engineer, anataka nafasi yake.
Hapo Yanga. Wana Yanga sasa si wataandamana hao?
Kwani yule mzalamu wa Bagamoyo anafaa?
Afai.
Wamfuate tu. Haya hapo brother, kuna mtu hataki manager habari, kuna mtu hataki chochote kile.
Sasa meneja habari ni Ally Kamwe.
Hao watajua wenyewe, wako wengi. Kwa sababu kitengo cha habari cha Yanga ni wengi zaidi kuliko benchi la ufundi. Wewe unajua hilo la Yanga yeye.
La Yanga.
Yaani benchi la habari la Yanga ni kubwa zaidi kuliko benchi la ufundi la Yanga.
Hilo silijui.
Wewe umeshaligundua hilo?
Yaani idara ya habari ya Young Africans.
Ni kubwa, yaani ni benchi refu kuliko hata nani.
Wewe unaofahamu wako pale idara ya habari wangapi?
Kwanza siwapendi sana hata kuwajua, lakini nachotaka fanya research, utakuja kuniambia. Wako wengi kweli kweli. Mpaka wengine wanagombana nafasi ya yu Ally Kamwe ni nani, Haji ni nani, sijui kuna nani, sijui kuna Province, sijui nani, sijui wako wengi kweli kweli, hata 40 wanafika.
Lakini Haji ameshampa heshima yake Ally Kamwe.
Kwamba ndio bosi wake.
Hajasema kuwa ni bosi wake.
Ikitokea Haji anakwenda kuripoti kwa Ally Kamwe, mimi nitahamia Yanga.
Haji akiripoti kwa Ali.
Kwa Ally Kamwe akaripoti ndio bosi wake. Sio Haji nayemjua mimi.
Sasa yule anaitwa meneja, alafu Haji msemaji. Nani bosi?
Wewe tulia tu. Kurujuani inafanya kazi.
Kwa itasambaratisha kitengo?
Hivi nyinyi Haji mnamuona kama shule hana, mnamuona kama Haji hana malengo, mnamuona kama Haji hana talent yoyote ndani ya kichwa chake. Sina muona kama mtu wa kawaida tu yule.
Yule amefanya mengi mazuri kwenye mpira na ana alama ambayo ipo.
Ni mwenzetu, hatuna shida naye, na juzi alithibitisha sisi tofauti ya, anasema sisi tofauti na Yanga. Sasa je, tumuulize yeye ni nani? Kasema sisi tofauti yetu na Yanga, si ndio?
Sasa kutereza kupo. Ashabaraka alishawahi kusema tutawafunga Simba.
Lakini si timu yake.
Pale Mbagala.
Sasa ungemuuliza yeye ataifunga Simba na timu gani?
Sasa na yeye
Tangu Shabalaka ni mjua yuko Simba, hajawahi kwenda timu yoyote. Angeenda kuyazungumza timu nyingine alipokuwa amehamia, tungeweza kuwa na mashaka. Lakini unazungumza ifunga Simba ndani ya Simba, labda timu wakafanya A na B.
Unataka kumaanisha kuwa Haji bado ana mapenzi na
Hawezi kujificha. Huwezi kujificha.
Hayajifichi.
Hajifichi.
Eh bana, tiketi zimeshaisha. Nini sasa unalo la kuambia wana Simba? Maana sasa kila mwenye tiketi yake ana uhakika wa kwenda kulishuhudia tamasha la Simba Day.
Mimi cha kuwashauri wana Simba wenzangu wote popote, kwanza ni washukuru sana mashabiki wa Simba walioko hapa Tanzania, Afrika na duniani kwa ujumla. Tuwahi kwa sababu tiketi nyingi zimekosa wageni, wawahi mapema. Tuingie kwa utaratibu mzuri, kwa sababu sisi tuna tiketi zetu, tutafuata utaratibu wa kawaida, huwa tuvunji mageti wala tufanyeje. Na serikali imesema tangu saa 2 uwanja utakuwa kila mtu aingie.
Wazi.
Mle ndani kuna vitu vingi sana, chakula vipo namna gani, hasa hususani wanaotoka mbali, kila huduma ipo, hususani wanaotoka mbali.
Kila huduma ipo.
Mimi nawashauri wawahi zaidi, unanielewa? Kwa sababu hili jambo lishaisha, halina namna nyingine tena, kwa sababu unaweza ukachelewa katika usafiri usifike mapema, lakini ikiwezekana kama maeneo ya karibu na Benjamin William Mkapa, sogea mapema tu.
Usogee mapema.